Yanga nao walimhitaji, lakini ameipenda Simba Sports Club. Simba inapendwa kwa mengi, kwamba ni timu namba 7 barani Afrika. Kwa kila mtu anatamani kuja kucheza. Kwa sababu hata timu yako inataka kucheza, mtu anauliza, je, hiyo timu unayochezea iko nafasi ya ngapi? Ni mchezaji ambaye anakuja kuleta mapinduzi makubwa ndani ya Simba Sports Club. Raha zaidi kwamba huyu mchezaji amekuja kukamilisha dili lake. Ili dirisha dogo likishafunguliwa aweze kujoin kuja kuungana na wanasimba. Kwa hiyo tumefurahi mchezaji ambaye amekuja kwa kuchelewa. Tunajua tutamtumia kwa kipindi hiki, lakini kwa muda wa dirisha dogo tutakuwa naye tayari. Yaani tutakuwa na uhakika wa 100% kwamba tutakuwa naye kwenye dirisha dogo Simba. Kama nitafaulu itakuwa imeshatoka hiyo. Bahati mbaya, bahati nzuri amefeli, kwa hiyo karudi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni wakati tu tumepishana kwamba dirisha limefungwa na amekuja. Kwa hiyo swala dirisha dogo likishafunguliwa atajoin na wenzake na maisha yataendelea. Yeah.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Top 10 TV? Karibu tuzungumze ya kimichezo na yako mengi ambayo yamejiri kwenye ulimwengu wa michezo kuanzia mchana huu, na kubwa ni kuhusiana na usajili ambao umeufanya Simba. Wakati watu wanadhani kuwa dirisha limepatika, lakini Simba wao kumbe alikuwa wana jambo lao kweli, ule ubaya ubwela unakwenda kukamilika. Tuko na mchungaji wa Simba, tuzungumze naye tujue kwanza ameipokeaje taarifa hii. Mchungaji, heshima.
Mungu ni mwema sana. Na Mungu anasaidia sana. Yeah.
Leo kuna taarifa ambayo imetoka kuhusiana na usajili ambao umeufanya Simba Sports kuhusiana na usajili wa Elie Mpanzu, chuma kimewasili.
Ni mchezaji ambaye anakuja kuleta mapinduzi makubwa ndani ya Simba Sports Club. Raha zaidi kwamba huyu mchezaji amekuja kukamilisha dili lake. Ili dirisha dogo likishafunguliwa aweze kujoin kuja kuungana na wanasimba. Kwa hiyo tumefurahi mchezaji ambaye amekuja kwa kuchelewa. Tunajua tutamtumia kwa kipindi hiki, lakini kwa muda wa dirisha dogo tutakuwa naye tayari. Yaani tutakuwa na uhakika wa 100% kwamba tutakuwa naye kwenye dirisha dogo. Yeah.
Hivi usajili huu bwana uliimbwa sana, kipi kilishindikana mara?
Yule alipata timu ya kwenda kufanya majaribio. Kwa hiyo alipoenda kufanya majaribio akasema kwamba kama nikifeli nitarudi Simba, kama nitafaulu itakuwa imeshatoka hiyo. Bahati mbaya, bahati nzuri amefeli, kwa hiyo karudi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni wakati tu tumepishana kwamba dirisha limefungwa na amekuja. Kwa hiyo swala dirisha dogo likishafunguliwa atajoin na wenzake na maisha yataendelea. Yeah.
Imekuwa ni taarifa ambayo imeshtua kwa maana mchezaji huyo alikuwa anatakiwa na vilabu vingi ikiwemo watani zenu Yanga Afrika.
Yanga nao walimhitaji, lakini ameipenda Simba Sports Club. Simba inapendwa kwa mengi, kwamba ni timu namba 7 barani Afrika. Kwa kila mtu anatamani kuja kucheza. Kwa sababu hata timu yako inataka kucheza, mtu anauliza, je, hiyo timu unayochezea iko nafasi ya ngapi? Watu wanauliza hii iko nafasi ya 18, nafasi ya 15. Hiyo nyingine nafasi ya 7. Huwezi ukaenda kwenye nafasi ya 13 hapo ukaiacha nafasi ya 7, utaonekana una matatizo. Kwa kila mtu anatamani kuja kuchezea Simba Sports Club. Kwa hiyo kuja kuchagua kucheza Simba amependa kwa sababu ameona wenzake wa Kongo wengi wamechezea Simba na wamepata mambo makubwa, na kuna wachezaji ambao wameuzika ndani ya Simba kwa kupitia, yani wamepitia Simba wameuzika Ulaya. Kwa hiyo wachezaji wengi wanatamani kuja kucheza Simba ili iwe rahisi kwenda kuuzika Ulaya.
Simba ni kama daraja.
Kwa sababu unavyotaka kuuzika Ulaya, kwa sababu wana historia kwamba wachezaji wengi wamepita Simba, na wakina Samatta, wakina nani wameuzika Simba, wametoka Simba ndio wakauzika Ulaya. Kwa hiyo na yeye ili iwe njia nzuri, lazima apite Simba ili aende Ulaya. Yeah.
Huu usajili ni kama vile ulikuwa umefeli, lakini Mo Dewji ameweka kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kinatakikana ili yeye aweze kusaini Simba. Huu ndo ule ubaya ama huu ndo ubaya ubwela ambao mlikuwa mnausemea mtumishi?
Mwaka huu Simba amezamiria. Mwenyekiti wa bodi hajawahi kuwa mwenyekiti wa bodi kama Mo, alafu akashindwa kuchukua vikombe vyote. Hizo ndo dalili. Kwanza angalia ligi tulivyoanza, tumeanza kwa kishindo. Klabu bingwa shirikisho kama ulivyoona. Tumeanza na sare na Jumapili tunaenda kuitimiza. Kwa hiyo Mo uwepo wake Umesaidia mambo mengi sana ndani ya Simba. Ya.
Kwa sasa hivi tutegemee sasa kila mechi ni dozi.
Kama kawaida na picha ishaanza kuonekana kwamba mechi zozote ambazo Simba anacheza na Simba yeye kajichagulia uwanja wake ni KMC. Yanga nao akatamani waje wacheze pale, tukawafukuza. Sasa hivi wamehama bara, wamehamia Zanzibar. Kwa hiyo wakitoka Unguja wataelekea wapi ujue? Wataenda Pemba. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wao ni watu wa kuhama. Hawana makao. Hawajulikani kwamba wana makao wapi. Ni timu ya kuhamahama. Wamehama Chamazi. Watoka Chamazi wataka kuingia KMC, tukawafukuza. Tulipowafukuza pale wamehama. Kwa pale wameingia Unguja. Kwa hiyo mechi ya Unguja tena kutoka vipi tunawafukuza. Wanakwambia wanaenda Gombani.
Pemba.
Pemba huko. Tukawafukuza wanaenda zao wapi huko? Mombasa.
Mshazama kama Komoro.
Ubao unakuja na mambo mengi. Watu mpaka wanahama nchi ufu mchezo nini? Maana yake ndio hiyo. Ubao ubora hajaja na mambo madogo, umekuja na mambo makubwa. Kwa hiyo Yanga Afrika mwaka huu wana kipindi kigumu sana mwaka huu. Uone kama sasa hivi wamekaa kinyonge sana. Hawajastuka. Wako kimya sana. Kuna kitu washakiona ndani ya Simba kwamba Simba anaenda kupiga hatua barani Afrika. Yeah.
Kwa namna ambavyo nakiona kikosi, unaona kabisa kuna dalili za kutoboa kimataifa.
Nani Simba Sports Club? Kwanza Simba tujue kupata timu kama hii ambayo tunakutana nayo kipindi cha makundi. Tumepata timu ambayo kidogo ni tafu. Mwarabu. Yeah. Kwa sababu tumecheza kule tumemuona. Kwa hiyo sio timu ya kubeza. Ndio maana tumemwandalia dozi kubwa. Yaani wewe unaenda kukutana na Tarura moto. Ya, saa 10 jioni. Wapi? Benjamin Mkapa. Kama mwenzake Wydad. Naye alikutana na Pumzi ya moto saa 10. Na jua linawaka. Jua linawaka saa 10. Berkane naye tulikutana naye saa 10. National Al Ahly tumekutana naye saa 10. Wote tulikutana naye saa 10 wanaacha point pale. Kwa hiyo pale watahema wale, watakunywa maji wale hawataamini. Kwa hiyo mechi yetu imepeka saa 10 ili tuweze kupata ushindi zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi, mechi ya Jumapili Simba anaenda kushinda, anaingia makundi kishindo. Kwa hiyo wana Simba wajitokeze kwa wingi ili waende wakaione Simba yao ikiingia makundi wakiwa mashuhuda wa kuiona uwanjani. Ndio.
Wakishuhudia haya.
Ya, ndio maana mimi mwenyewe nimeamua safari kuvaa jezi.
Tumishi imekuwa surprise.
Sio kuvaa jezi ya Simba. Nimevaa jezi ya Simba kwa sababu ya tukio hilo. Na tukio hilo halitaenda bure. Linaenda kwa gharama, kuna watu watajuta kwa nini walikuja Dar es Salaam. Tumeandalia dozi. Dozi yao sio ndogo. Dozi yao ni kubwa. Maana wametutisha kule kwao kutufanyia vurugu. Kwa hiyo wametufanyia vurugu, sisi tunaandalia dozi ya uwanjani. Sisi hatugusi mtu. Dozi yetu ni uwanjani.
Dakika 90.
Ya, dakika 90 tutazungumza. Kwa hiyo yani yote juu ya yote, Simba kashaenda makundi.
Hamuogopi yule moto ambao amekuja nao na mababu sana nini?
National wamekuja Ahly, El Ahly National ya Misri imekuja hapa mpaka na mbwa. Wananusa Wananusa hapa kuna nini, kuna nini? Wakaja wakafa, Nixon akaua hapo taifa. Kwa hiyo hao wadogo sana. Kwa hiyo mechi ya Jumapili ni mechi ambayo tunategemea ushindi mkubwa sana. Yeah.
Lakini mtumishi, kipindi ambacho mlikuwa mnashinda zile mechi, mlikuwa mna kizazi cha dhahabu sana, Luis Miquissone kwenye ubora wake.
Ndio hiki kimezaliwa. Ndio hiki kinazaliwa. Hiki ndio kimezaliwa. Cha kina Wesu Wesu, cha kina Kagoma, cha kina Kijiri, umeona bana? Cha kina Mukwala, umeona bana? Cha kina Ateba, umeona bana? Cha kina Kajefa, cha kina Jas, Charles Ahoua, umeona bana? Hao wote unaona hao ni kizazi cha dhahabu. Ni ma MVP kwenye nchi zao. Ya. Kipa kama namba 1 unavyomuona ni kipa ambaye ana sifa zote. Kwenye chenga yupo, pasi yupo, kudaka kwa miguu haya, kudaka kwa mikono haya, kwa vichwa, mipira ya juu yumo. Kwa Simba tu safari hii tumepata mchezaji wa 12. Ya.
Mchungaji, tumalize na hili. Pale kumekuwa na mjadala leo baada ya taarifa kutoka kwamba Elia Mpanzu amekuja. Joshua Mutale alivaa jezi namba 26.
Ya.
Ina maana tayari ameshagawa na jezi.
Unajua mimi jezi siziamini sana. Uwezo wa mtu tu. Jezi ya Chama, umeona bana, itaanza kufifia baada ya Simba kesho kutwa Jumapili kuanza kufanya mambo makubwa zaidi. Ya. Ya. Chama kwa sababu kakaa na Simba muda mrefu. Ndio maana unakuta kuna baadhi wana Simba bado ile hali ya Chama haijawatoka.
Lakini Simba atakavyozidi kufanya vizuri ndio Chama atakavyozidi kufanya nini? Kusahaulika ndani ya Simba. Na sasa hivi kashaanza kusahaulika. Maana game zote Simba anashinda, anafanya vizuri, yule hayupo. Washaanza kuzoea. Mbaya zaidi kaenda Yanga na hakuna anachokifanya. Ndio nakueleza.
Wanasema kule amekuwa kijana anakimbia.
Yanga ukiwaangalia Yanga mwaka jana, mwaka juzi sio Yanga hii. Yanga jana kina Belouizdad sio hii tena. Yanga imedrop.
Mchungaji, kile ukizungumza hilo kuna watu hawaelewi. Imedrop vipi?
Watu unajua waelewagi si mpaka waone. Kuna vitu tunaviona kama watu wa mbali. Yanga imeshuka.
Yanga imeshuka. Kwa sasa hivi
Yanga ile kasi. Yanga ya Mzize. Yanga ya Pacome. Yanga ya Musonda. Yanga ile ya haya katikati. Aucho. Yanga ile haisioni tena.
Haitoka.
Yanga sasa hivi ni inacheza slow, haina kasi. Yanga hawana spidi. Yanga mwaka jana usipokaa vibaya. Sisi tulifungwa zile goli 5, vitu tulifungwa kuna nini? Watu wana uwezo mkubwa.
Mbona watu wanasema kwamba alikuwa na ujuzi?
Hakuna. Yanga walikuwa na kasi. Kwa sababu si ndio walifungwa Belouizdad hawa hawa. Si ndio cheza Mamelodi hapa huku sare kule ushinde. Si ndio hawa hawa. Sasa kama kwa kasi zile mwaka huu Yanga unaona na kasi tena ile. Yanga anapata nafasi 5 anakosa zote. Yanga ile mwaka jana jana wale mabwana wale ambao washajifia wale Ethiopia. Wale Yanga mwaka jana kule kwao anakula hata 6.
Kule nyumbani.
6.
Walimpiga Al Merrikh kweli kweli.
Unakumbuka Yanga ile ilivyokuwa na nani? Lakini Yanga mimi nimeona mechi na Mitalo. Mechi ya pili sio ya kwanza. Kenya angalia. Najua. Nikaangalia mechi yao cheza kule tena na hawa mabwana. Hawa wanaitwa CB sijui SBA sijui. Nikawaangalia kule nikaona Yanga inazidi ku drop.
Unaonaje kesho? Unaweza kutoboa Yanga?
Watashinda tu kwa sababu wale wasijifia. Yanga hata sare anaenda.
Itashajifia.
Ah, wale hamna kitu pale. Ndio maana hata game yao kwani game yao unaona kuna mtu anasimulia?
Kazi kweli. Shida ni nini?
Game yao isimuliwe kwa sababu watu kila mtu kashajua kama ishapita. Ile game haina mvuto. Game mwenye nguvu, mwenye mvuto barani Afrika ni moja tu. Simba Sports Club namba 7 kwa ubora Afrika ndio yenye mvuto peke yake ambayo inaenda kucheza siku ya Jumapili. Yeah.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Ulikuwa unapiga yani unasubiri kwenda kumwazimu Mwarabu.
Kanali sema kwa watoto. Endelea kuonyesha. Wapi? Haya, wakubwa sasa. Zamu ya wakubwa. Zamu ya wakubwa. Zamu ya wakubwa. Zamu ya wakubwa. Watoto zinaenda tu. Za watoto jioni. Za watoto jioni. Peleka kwa kanali. Peleka. Msigombane.
Kila mmoja wenu yuko hapa amekula, sawa? Yaani kila mmoja wenu.
Twende. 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 Twende.
Zingatia watoto wetu wote.
Sogeeni sasa, sogea tuendelee huko.
Haina shida wala usijali. Usitoke nje ya hao watoto kwanza.
Hebu kupeleka hapo hapo baada kupiga mpunga. Ahmed anawaonyesha watoto. DJ, shikilia hapo, shikilia kwanza hapo. Hawa ni watoto wetu, watoto wenye mahitaji maalum, tuko nao pia, ameongeza mkuzi wao katika kituo hiki cha Toto Mbagala Kizuiani, tukiendelea na zoezi letu kwa ajili ya watoto. Ahmed Ally, msemaji na CAF, anakwenda kuendelea kuwanawisha watoto. Yote ni kwa sababu ya kuonyesha upendo na kupata baraka za watoto. Hapo hapo Ahmed atawafuata, atawanawisha. Baada ya timu yetu yetu, Ahmed Ally ataongea baadaye na watoto, lakini sasa hivi anawanawisha watoto kwa ajili ya
Twende huku.
watoto wanakuja.
Anza kulia.